Jamani, mimi naitwa Juma Ali Maganga, niko Sudani huku, nimehukumiwa na kesi ya kumgonga mwanajeshi. Hivyo nimehukumiwa, natakiwa nitoe pesa ya kuwalipa ndugu wa marehemu ambao wanataka ng'ombe 51, na kuna gharama za kusafirisha maiti na kuna gharama za vyakula. Kuna gharama nyingi wameniandikia ambazo gharama yake inafika milioni 108. Hivyo nilikuwa natuma ombi langu kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, kama ataipata hii voice yangu, naomba nisaidie, naombeni mnisaidie mama, niko chini ya miguu yako.
Sura ya baganikilaga gītī makatino yaya
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba na hapa na ripoti kutoka Palm Village Mikocheni, Dar es Salaam, zilipo ofisi za Ayo TV na millardayo.com. Nipo kwa ajili ya kufanya mahojiano na Rehema Mongi, mke wa Juma Maganga, dereva wa lori Mtanzania ambaye anashikiliwa nchini Sudani Kusini kwa kosa la kumgonga mwendesha pikipiki ambaye ni mwanajeshi kule nchini Sudani Kusini. Na awali utakumbuka kama wiki mbili zilizopita nilisafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Nzuguni Dodoma na kufanya mahojiano na Rehema Mongi, tukazungumza mambo mengi kuhusiana na hili kubwa. Akasema mume wake yuko mahabusu Sudani Kusini akisubiria hukumu, na akawaomba Watanzania wa kawaida kabisa, raia wa kawaida, lakini pia serikali na mamlaka nyingine mbalimbali na hata raia ambao sio Tanzania ambao wataguswa na hilo wamsaidia kumchangia apate fedha ambazo zitasaidia kutumwa kule Sudani Kusini na mume wake aweze kuachiliwa. Wakati ule zilikuwa zinatakiwa shilingi za Kitanzania milioni 36 ili dereva yule aweze kurudi Tanzania, na gari ambalo yuko nalo kule nalo ili liweze kutoka ilitakiwa milioni 36. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa milioni 72 ili kuokoa gari na kumfanya dereva awe huru. Lakini kama gari ingebaki basi milioni 36 ingetosha kumrudisha nyumbani dereva. Habari hiyo ilirushwa kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ya Millard Ayo, lakini pia kwenye YouTube yetu ya Millard Ayo, na wengi waliguswa. Tuliweka namba za simu pale, watu walichangia, atatuambia hapa pesa ambayo ameipata so far mpaka sasa, lakini mwitikio ulikuwa mzuri. Lakini kilichotokea ni kwamba siku chache baadaye ikaja habari nyingine ambayo si nzuri sana, kwa maana ya kwamba yule dereva hukumu yake ilifanyika, alifikishwa mahakamani na hukumu ikasomwa, na kwa sasa amehukumiwa miaka 3 gerezani. Lakini kuna masharti ambayo yametolewa, wametoa siku 15 ambazo kama kiasi cha fedha ambacho kimetakiwa kitapatikana itasaidia.
Asalamu alaikum wana Tanzania wenzangu, habarini za huko, mnaendeleaje ndugu zangu? Jamani, mimi naitwa Juma Ali Maganga, niko Sudani huku, nimehukumiwa na kesi ya kumgonga mwanajeshi, askari mwanajeshi alikuwa na bodaboda akafa. Hivyo nimehukumiwa, natakiwa nitoe pesa ya kuwalipa ndugu wa marehemu ambao wanataka ng'ombe 51, na kuna gharama za kusafirisha maiti na kuna gharama za vyakula. Kuna gharama nyingi wameniandikia ambazo gharama yake inafika milioni 108, na hiyo 108 bado waliniambia kuna gharama nyingine wataweza kuja kuniambia. Yule askari alikuwa na bastola, wakasema imeharibika.
Ati walilelo kūbūlegi?
Mahakama ikasema mimi sitoweza kununua bastola isipokuwa kuna sehemu itapelekwa ikatengenezwe, watakuja kuniletea risiti ya gharama ya matengenezo ya bastola.
Ati banawe Wabona na yaya nakwinha ūlū walī wapigwa hihī.
Na wakaniambia kuna gharama ya kutengeneza ile pikipiki, nayo watakuja kuniambia hiyo nje ya hiyo hela milioni 108. Sasa kutokana na mimi familia yetu ya kimaskini sina uwezo wa kuilipa hiyo hela. Nimejaribu kuitafuta hiyo hela tangia mwezi wa 4 mpaka leo hii nimeikosa.
Nakwalekaga kuganika
Hivyo nilikuwa natuma ombi langu kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano,
sura ya baganikilaga gītī makatino gabanhū bangī balīla, banana balīla, banana balīla, abisawe yaya ūlū.
mama yetu Samia Suluhu Hassan, kama ataipata hii voice yangu, naomba nisaidie, naombeni mnisaidie mama, niko chini ya miguu yako, naomba unisaidie. Na hivi nilipewa siku 15 niende nikailipe hiyo hela. Zaidi ya hapo waliniambia taongezewa miaka 10 na itadabo tena hiyo hela. Hivyo nilikuwa naomba msaada, mnisaidie, unisaidie mama yangu Mheshimiwa Rais.
Kabisa
Mimi sina uwezo wa kuilipa hiyo hela, na huku nateseka, nateseka kila siku, saa ingine nalala na njaa. Jela ya huku hawapiki chakula, jela ya huku kila mtu anajinunulia chakula, na mimi huku sio kwetu, mimi ni forona. Hivyo naishi maisha magumu sana, na hali yangu ya kiafya sio nzuri. Naomba msaada ndugu zangu, na naomba msaada Mheshimiwa Rais, unisaidie mimi kijana wako Mtanzania halisi. Asante mama yangu, naomba unisaidie mama.
Lakini kisipopatikana huenda hukumu yake ikawa kubwa zaidi, ikafika zaidi ya miaka 15 ama hukumu ikawa kali zaidi. Atatuambia pia vizuri kuhusiana na hilo mke wake hapa. Na sasa sio tena milioni 36, sasa zinahitajika zaidi ya shilingi milioni 100 ili kumnusuru dereva yule aweze kuwa huru na kurudi uraiani. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Karibu ofisini kwetu.
Asante.
Ofisi zetu za AyoTV na millardayo.com Palm Village hapa. Karibu sana. Mara mwisho tulizungumza tukiwa Dodoma nyumbani kwako, leo uko nyumbani kwangu hapa.
Asante. Ndiyo.
Ofisini wala ofisi ni nyumbani pia. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Poleni pia kwa majanga.
Asante, nashukuru.
Kabla hatujazungumza kuhusiana na hukumu na vitu vingine, uliona habari tuliposti kwenye peji zetu wa Tanzania, comment zao, jinsi ambavyo walikuwa na mwamko, lakini pia michango, kwa nawasiliana kuuliza kama kuna chochote, wanaambia kidogo unaendelea kupokea. Mpaka sasa umepokea kiasi gani ambacho uko nacho na una nini cha kusema kwa watu ambao wameshiriki kuchangia?
Mimi nawashukuru sana, nawashukuru mno. Mwenyezi Mungu awazidishie zaidi na zaidi. Hata neno shukurani naona pia ni dogo. Yaani nawashukuru mno popote pale walipopunguza, walipoguswa kunikimbilia mimi na familia yangu, kumkimbilia pia Juma Ali Maganga. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu ndio atakaye walipia. Nawashukuru mno. Mpaka sasa jumla ya kiasi tulichopokea ni shilingi milioni 4, milioni 2,700,000 ni kwa upande wa madereva, milioni 1,300,000 ni kwa upande wa media ambao mliorusha nyie.
Okay.
Nawashukuru sana sana sana.
Tunashukuru sana pia kwa niaba ya wale waliochangia na tunashukuru madereva nao walikuwa wanajichanga kwenye magrupu yao.
Na madereva pia walikuwa wanajichanga kwenye group lao baada ya kuona ile habari, kwa sababu wengi walikuwa hawafahamu.
Sasa hongera sana kwa mchango huo, lakini ni kiasi kingi, lakini hakijatosha kwa kweli. Hata milioni 36 haijafika.
Ndiyo, haijafika.
Sasa naambiwa amehukumiwa kifungo cha miaka 3.
Ndiyo.
Taarifa kuhukumiwa kwake ulipata lini? Hukumu imetolewa lini?
Hukumu ilitolewa tarehe 23 ya mwezi wa 4. Taasisi ya madereva ilituma mwakilishi huko Sudani, alienda mahakamani, ilikuwa tarehe 11 ya mwezi wa 4. Alivyoenda kule ilikuwa pia ni siku, kule alifika tarehe 10. Kesho yake ikawa ni siku pia ya kesi ya kusimama mahakamani. Kwa hiyo alienda kule akawa amesikiliza ile kesi. Kama mnakumbuka mwanzo nilisema kwamba tulimpata mwanasheria. Yule mwanasheria akawa anasema kwamba alikuwa anawasiliana na familia ya marehemu na alienda kwenye familia zaidi ya mara 3 na akawa anawaomba kwamba kiasi cha pesa kipunguzwe. Na mwanasheria akatuaminisha kabisa kwamba ameonana na familia na familia imekubali deni kutoka milioni 100, kutoka milioni 210 mpaka milioni 100. Tukamwambia pia uwezo huo sisi hatuna. Akaenda tena kwenye familia akasema wamepunguza, imefika milioni 100. Baadaye tena tukamwambia yani hata milioni 100 uwezo wetu bado ni mdogo sana, hatuweza kuilipa hata tukipewa miaka 10. Akasema tena ameenda kuongea na familia, familia imepunguza imefika milioni 72, ndio mwisho wao, hawatapunguza tena zaidi ya hapo. Mwanasheria akasema pia amewaomba sana kwamba lile deni ligawanywe upande wa Juma na upande wa bosi wake. Juma atoe milioni 36 na bosi wake atoe milioni 36. Kwa kuwa bosi wake alishasema ameyumba kiuchumi, yeye hana hiyo pesa, gari yake ibaki kule. Basi akasema sisi tutalipa milioni 36, Juma atatoka, gari itakuwa imeachiliwa, gari itabaki kule, Juma ataachiliwa, atatoka.
Basi ndo nikawa tumeshirikisha familia, ndugu, jamaa, marafiki, na kama mlivyokuwa mmekuja nyumbani nikawa nimewaeleza hilo swala. Lakini cha kushangaza hukumu ilivyotoka, mambo yakawa tofauti. Familia wakasema kwamba wao hawajawahi kuonana na mwanasheria wala hao hawamfahamu huyo mwanasheria.
Do. Mahakamani wakawa wanasema hivyo. Mwanasheria alikuwepo pale, alikuwa hayupo pale?
Mwanasheria aliendelea tarehe 11 ambayo tulituma yule mwakilishi ambaye aliagizwa na taasisi ya madereva. Walivyopanda mahakamani na alivyoona ile familia imefika pale, akatoka nje kama anaongea na simu, akakimbia, hakurudi tena.
Oh, ni wa nchi gani?
Ni wa huko huko Sudani.
Okay. Alitafutwa nani mwanasheria?
Tuliunganishwa na agent.
Wa huko. Na mlishampa pesa?
Mwanzo tulikubaliana naye $1,000, tukashindwa, akapunguza mpaka $700, tukamwambia tutamlipa baada ya kazi.
Hakubali.
Akawa amekubali. Mwanzo akataka advance kwanza ya $200, bila hiyo hawezi kufanya kazi. Ndo mdogo wangu mimi akawa amemtumia hiyo pesa.
Okay. Okay. Kwa hiyo alikuwa anafuatilia, lakini mlifuatilia hata mahakamani kesi alikuwa anaifuatilia?
Hakuwahi kuifuatilia, yani maongezi yake tu yeye alikuwa ni ya simu, na hata kuna siku alishaenda magereza kule akaonana na Juma, wakaongea naye na akamwahidi Juma kabisa kwamba anaifuatilia kesi yake na ameshaenda kuonana na hiyo familia zaidi ya mara 3.
Okay. Ni mwanasheria kweli, lakini mlivyofuatilia au ni janja janja tutapeli?
Yaani baada ya kuanza kumfuatilia ilijulikana kwamba yani hatambuliki.
Hata kule hamfahamu kama ni mwanasheria.
Hata kule hawamfahamu.
Kuna vyama vya wanasheria kule hayumo, hawamtambui.
Hayumo, na hata majina aliyokuwa ameyataja kuyafuatilia kule akawa hayapo.
Kwa hiyo nitapeli tutakuwa nataka kupiga pesa. Poleni sana. Majanga juu ya majanga.
Asante.
Kwa hiyo mahakamani mwisho wa siku mwanasheria ndio hivyo kasumbua, wale wanasema hawamtambui, hukumu ikawaje?
Nashukuru. Hukumu ndo ikatoka kwamba anatakiwa alipe milioni 108. Hiyo hukumu ikawa imefafanua kwamba ndo ameacha marehemu, ameacha wake watatu, ameacha watoto 7, na wazazi wake ni wazee, walikuwa wanamtegemea kwa kila kitu kwa sababu ndio mtoto wao wa kwanza. Watoto ni wadogo, wanalipiwa ada. Pia wake zake wanatakiwa walipwe ng'ombe 31, kila mke wake ng'ombe 10.
Kila mke.
Alafu ng'ombe moja ni ya mila ya kumfanyia yule marehemu, na wazazi ng'ombe 10 10. Ndio zikaja ng'ombe 51. Alafu kuna ada ya watoto na matumizi, pia gharama za msiba 40, kustiri mwili wa marehemu, kuosha, pia wakasema maji, vyakula vyote vilivyotumika kwenye msiba na vocha, mawasiliano, usafiri, vyote wakawa wameandika. Ndio ikaja hiyo milioni 108.
Bastola ya mwanajeshi.
Wakasema pia yule mwanajeshi alivyogongwa alikuwa na bastola na pikipiki ilivunjika. Kwa hiyo ile bastola sisi hatuwezi kuinunua kwa sababu ni bastola ya jeshi. Yule aliyogongwa inasadikika kwamba ni mwanajeshi. Kwa hiyo wataenda kuitengeneza tarehe 8 hiyo wataleta risiti. Na ile pikipiki ikishindikana kutengeneza, familia itanunua pikipiki nyingine, wataleta risiti ili tuweze kutoa hiyo pesa.
Kwa hiyo sasa hivi anatakiwa milioni 108.
Kwa sasa hivi atakuwa milioni 108 na tulipewa siku 15 ya kulipa hizo pesa, na kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 8, yani tarehe 8 ndio siku ya makabidhiano.
Kuanzia tarehe ngapi? Mpaka tarehe kutoka hiyo hukumu tarehe 8 watarudi tena mahakamani.
Tarehe 8 watarudishwa mahakamani kwa ajili ya makabidhiano. Kama hiyo pesa tutakuwa hatujaipata, atafungwa miaka 10. Yaani miaka 3 ni ya mahakama, miaka 10 ni ya familia. Ikishaisha hiyo miaka 13 ambayo atakuwa ametumikia kifungo, ataongezewa tena miaka mingine 10.
Hii ya nini hiyo? Hiyo 10 itakuwa ya nini sasa? Maana ya mitatu ya mahakama, 10 ya familia, hiyo mingine 10 nyingine itakuwa ya nini?
Yaani akishindwa kulipa deni mpaka kipindi chote hicho anachotumikia kifungo kikipita,
Miaka 13 kipita.
ataongezewa tena miaka 10.
Hapo deni liko pale pale, lazima lilipwe.
Litakuwa mara mbili. Itakuwa ni milioni 216.
Baada ya miaka 13 kupita. Lakini ndani ya miaka 13 atatakiwa alipe hiyo milioni 18. Na milioni 108.
Ataongezewa yani.
Na hiyo milioni 108 inalipwa kama faini ya hivyo vitu vyote
Ni faini na gharama za mahakama na gharama za serikali zilizotumika.
kwenye kesi yote, kumchukua siku kumrudisha. Ikitokea analipa hiyo fedha ndani ya siku 15 atamwachia.
Ikitokea akalipa pesa ndani ya hizo siku 15 watamwachia, na zile gharama za mahakama zikilipwa kifungo kile atakuwa ni kama amekinunua.
Maana si ndio ni gharama za mahakama ziko ndani ya hiyo milioni 108.
Zipo hapo hapo kwenye milioni 108.
Kwa hiyo akishalipa, akilipa ile milioni 108, anakuwa amemaliza, amenunua kifungo, amekuwa na atakuwa huru kurudi Tanzania. Kwa ile miaka mitatu alomfunga ni miaka mitatu, lakini na masharti ya kwamba ikilipwa hiyo anamwachia. Ni miaka mitatu au faini hiyo. Maana yake haikuwa miaka mitatu peke yake, ilikuwa ni kifungo cha miaka mitatu au faini ya milioni 108.
Kwa sababu pia yule mwakilishi wa madereva alivyoenda alipiga zile hukumu picha na akawa ametutumia. Yaani kwenye hizo karatasi kuna maelezo yote kwamba pesa hii ni kwa ajili ya kitu fulani, pesa hii ni kwa ajili ya kitu fulani, hii ni kwa ajili ya kitu fulani.
Niliziona zile document ulitumia. Nice. Na kwa hiyo sasa hivi unachopambana hapa, unachopambana kwa jumla familia ni kuipata milioni 100 namna milioni 4.
Milioni 108 na hizo gharama nyingine ambazo hatujajua kwamba watasema ni kiasi gani.
Zipi?
Hiyo ya bastola na pikipiki haipo kwenye ile hesabu.
Hiyo bastola na pikipiki haiko kule. Okay.
Na pia tulijaribu kuwasiliana na hiyo familia. Kakaangu aliwasiliana na familia, aliwapigia simu akasema wakae kama masaa mawili awapigie, na saa mawili alivyofika wanafamilia wakawa wametupigia simu. Wakasema kwamba hapa tupo kwenye kikao cha familia, kwa hiyo hapa muongee mnachotaka kuongea, tunawasikiliza. Kwa hiyo kila mtu atakuwa anauliza swali lake, mtakuwa mnamjibu. Tukaongea na ile familia tukawaomba kama kuna uwezekano labda tukipata kiasi fulani tukiwapa, je, mtakipokea? Wakasema hapana, hawawezi kukipokea, wanataka pesa yao yote, kama ni kuvumilia, wamevumilia kwa kipindi kirefu sana na wamechoka kudanganywa. Yaani hata walikuwa wanatamani kama Juma naye angepigwa tu bunduki afe, kila mtu awe amekosa kosa.
No. Wanasema hivyo, walifikia hatua hiyo. Wao watamani apigwe. Sasa
Yani wote wao wamekosa au wamekosa, na upande wa Juma pia wamekosa. Kwa hiyo hawataki tena maelezo. Tukamwambia labda ikipatikana pesa nusu kama familia, labda hilo deni tukaligawanya mara mbili kwa bosi na ya kwetu sisi, labda ikawa sisi milioni 54 na bosi milioni 54, je, mtamwachilia? Wakasema hapana, inatakiwa pesa yote. Lakini wakasema kama tukipeleka milioni 54 wataipokea, lakini hawatamwachia. Ataendelea kutumikia kifungo mpaka pale tutakapo imaliza pesa. Na wakasema hata ikibakia shilingi 10,000 hawatamwachilia mpaka pesa yao yote ipatikane.
Tatikana. Wanatumia mawasiliano, wanatumia lugha ya Kiingereza.
Wanaongea Kiingereza. Kwa hiyo ndo mambo kama hayo.
Baada ya miaka 13 akiutumikia, wanamwongezea miaka 10 na pale na adabu anakuwa zaidi ya milioni 200. Baada ya miaka 10 wanasemaje?
Wanasema baada ya hiyo miaka 23 kupita atahukumiwa tena kifungo cha maisha mpaka afie gerezani.
Sasa poleni sana.
Asante, tunashukuru.
Ili itumia ile sauti ya Juma akiongea kutoka gerezani. Wanaruhusiwa simu kule.
Kule wanaruhusiwa simu, wanapewa simu kuanzia saa 4 mpaka saa 11 jioni, lakini simu pia unalipia.
Ukitaka kuitumia. Na ndo kama vile WhatsApp wanaruhusiwa kutuma sauti na ile simu unapewa kupiga simu.
Lakini huruhusiwi kujirekodi, yani kuchukua video, wala kupiga kwa video call huruhusiwi.
Ni kupiga kawaida au sauti voice note au kuandika.
Au sauti basi, au kuandika.
Ni simu za gerezani pale pale.
Simu za kwao wenyewe yani
Ni simu zao zenyewe walizokuja nazo pale.
wanapewa na baadaye zinakusanywa zinawekwa sehemu husika. Kesho yake ikifika tena unalipia. Yeye anasema ni kama shilingi 1000 ya huku.
Unalipia 1000 kutumia simu.
Ya huku Tanzania.
Wanapewa muda wa saa kadhaa.
Yani ndio hiyo mnapewa saa 4 mpaka saa 11 jioni. Kama hauna hupewi simu, na kuchaji pia unalipia.
Kwa hiyo bando pia kule wanalipia, wanapewa.
Bando pia unalipia.
Sasa At least pia ni mfumo mzuri, unapata nafasi ya kurudi. Na hiyo ni kwa kuanzia mahabusu mpaka waliofungwa gerezani wote, mpaka waliohukumiwa.
Hapana, yani ukishahukumiwa huduma zote hizo pia zinakuwa hazipo. Ukishahukumiwa inakuwa ni huduma ya chakula tu. Yani ndugu zako wataendelea kukuhudumia chakula mpaka kifungo chako chote kitakapoisha.
Ndugu zako wanakuhudumia chakula. Na chakula kinatokea huku, kinatoka huku Tanzania. Kwa mfano kama ni Mtanzania chakula kinatoka Tanzania.
Kule yani hawana.
Pesa mnatuma nyie. Wale hawana utaratibu wa kutoa chakula.
Hata akiwa ameshahukumiwa kabisa kile kifungo cha serikali pia hatahudumiwa chakula wala maji.
Kwa hiyo mnakuwa mnatoa pesa gerezani.
Yani yuko kifungoni anatumikia kifungo, lakini huduma zote anapewa na ndugu zake.
Kwa siku mnakuwa mnatuma kama sasa hivi kashahukumiwa.
Hukumu rasmi itaanza baada ya sisi kushindwa kulipa hilo deni.
Kwa sasa hivi anatambuliwa kama mahabusu.
Bado yuko mahabusu, yani kifungo kitaanza tarehe 8.
Wamewapa hiyo time ya siku 15 hiyo. Ingawa hukumu tayari ya miaka 3 imetolewa lakini hajaanza kuitumikia.
Anaanza kuitumikia ni rasmi tarehe 8 kama tutakuwa
Kama mtashindwa hiyo. Wametoa hiyo nafasi ya nyinyi kutoa, na kisha hukumiwa hapo hata simu atakuwa hatumii.
kutafuta pesa hizo siku 15. Atakuwa hatumii simu, ni yule mtu ambaye labda atakuwa anapeleka chakula tu, akifika magereza ataelekezwa alipo, anampa chakula anaondoka.
Na kwa siku gharama za chakula zikoje? Unapeleka chakula, upeleke pesa.
Kule hupeleki pesa kwa sababu tukiwasiliana na Juma kule anasema yani pale wanapika chai na maandazi tu peke yake, chai na maandazi tu peke yake, hawapiki chakula cha aina yoyote ile. Hata mboga unanunua, anasema kilita 10 ni kama shilingi 1000 ya huku Tanzania.
Na hata sasa hivi ambako yuko mahabusu bado mna chakula mnampa nyewe.
Hata sisi ndo tunaomhudumia ni tangu siku ya kwanza kuingia magereza ambayo ilikuwa ni tarehe 19 ya mwezi wa pili mpaka leo, yani huduma zote.
Nani anapeleka chakula?
Kuna madam tulimpata kule anaitwa Joan, ndo huwa anatusaidia.
Yuko nje ya gereza. Wanapika chakula anapeleka.
Ndo anapika chakula yeye, afu Hasani ndo anapeleka yule mtoto wangu ambaye yupo huko.
Mtoto wako wa kwanza bado yuko kule. Anampambania baba yake. Sasa amepanga au anakaa kwa ndugu.
Anakaa kwa huyo dada.
Dada huyo mfahamu kabisa ni mbaki tu.
Yaani huyo dada tulimpata kupitia mchungaji wa huku Tanzania ambaye alipata hiyo habari ya Juma, akawasiliana na sisi, akaongea na mchungaji wa Sudani, mchungaji ndo akatuunganisha na huyo dada, ni mtoto wa mchungaji.
Okay. Sawa. Kwa hiyo sasa hatua zipi zimefikia mpaka sasa? Inatakiwa milioni 108, nyinyi mna milioni 4 tu kama familia. Mmefanya jitihada gani mpaka sasa za kuona mnaweza kuipata hiyo pesa mpaka kufika tarehe 8 ipatikane? Siku zinakimbia kwa kasi sana.
Yaani mpaka sasa hivi hatuna jitihada yoyote ile, kwa sababu tulijaribu pia kuwasiliana na bosi wake, tukaitisha na kikao cha familia, familia wakaenda kuonana naye, akasema kwamba yeye hana uwezo wa kulipa hiyo pesa.
Ni bosi wake ni kampuni au ni mtu binafsi tu?
Ni kampuni inaitwa Kiliki Company. Kiliki, jina lake ni Gabrieli John Musa, lakini kampuni yake inaitwa Kiliki Company.
Kiliki kampuni. Ina magari mengi mengi au ilikuwa na magari machache?
Mimi gari ninazozifahamu ni 4, lakini wanasema mwanzo ilikuwa tu ina magari mengi, ni kama imefilisika.
Iko pale pale Dodoma. Okay. Kwa hiyo kama ilifilisika maana yake ukiuhalisia sio kwamba anapuuza, lakini pesa hana sasa hivi ya kufanya hivyo.
Kwa maongezi ya watu, ndugu zake na yeye pia, hata Juma mwenyewe huwa anasema kwamba bosi wake ameyumba kiuchumi sana, labda tu aruhusu atoe kadi gari iuzwe.
Ulipokaa naye kwenye vikao anasemaje?
Na tulivyomwambia hivyo akasema hata gari pia ikiuzwa haina thamani ya hiyo pesa.
Haitofika hiyo milioni 100.
Anasema haifiki.
Atakuwa tu kazi bure. Ingawa itasaidia kusogeza kidogo, lakini bado haitotosha
Bado haitatosha, na pia hajatoa ile tamko rasmi kwamba gari iuzwe, kwa sababu mwanzo alisema kama watakubali wabaki na hiyo gari, wamwachie Juma atoke awe huru, tutafuatilia masuala ya gari kwa baadaye.
kwamba gari iuzwe. Lakini bado imekuwa ngumu.
Pia imekuwa ngumu, walikataa.
Mahakamani kwa wamekataa kupewa gari, sio mwache Juma.
Na wakawa ndo kama hivyo walitupa hizo option mbili kwamba tukipeleka pesa nusu wataipokea, lakini pia hatatoka. Na wakatuambia hata ibakie shilingi 10,000 kwao kule hawakubali.
Baada ya mahojiano yetu tuliyofanya pale Dodoma, muda mpita zaidi ya wiki 2 sasa, takriban wiki 2, kuna kiongozi wote wa serikali amekutafuta?
Hapana, nilikuwa napigiwa simu sana sana na kama Watu washauri kwamba labda nenda mji wa kiserikali, nenda mambo ya ndani, nenda mambo ya nje, unakuta
Wananchi wa kawaida wale wanapiga simu.
nawaambia labda kote huko nilishafuatilia, lakini majibu ni kwamba limeshafika sehemu husika, tunalifuatilia basi.
Hebu rudia tena kutuambia ulifuatilia wapi na wapi ambako unaambiwa majibu imeshafika sehemu husika, sehemu ulizopita.
Ndio sehemu nilienda Katiba na Sheria ambayo ni kule mji wa kiserikali.
Wizara ya Katiba na Sheria.
Nikaonana na mwanasheria, nikazungumza naye, akaniambia niandike barua. Pale pale nikaandika barua na wengine wakawa wananielekeza. Nikaandika barua, nikaambiwa nipeleke masijala, nikaipeleka, na bosi wa Juma akapewa maelezo kwamba naye aandike barua ya kwenda mambo ya nje. Akasema kuna vitu ambavyo alivikosa akashindwa kupeleka ile barua kama passport, NIDA, leseni. Kwa hiyo ndio maana alishindwa ni kufuatilia hilo swala. Basi ndo akanambia mimi nivitafute hivyo vitu, vikipatikana barua ataipeleka. Nikawa nimewarudishia ujumbe wale watu wa Katiba na Sheria. Yule mwanasheria akasema kwamba walivyoona kwamba bosi yupo kimya, hao wenyewe pia walichukua jukumu la kuandika ile barua. Kwa hiyo walishaipeleka sehemu husika na katibu ameipokea, wanalifanyia hilo swala kazi. Hukumu ilivyotoka nikawapigia simu nikawaeleza, nikamwambia mbona mpaka sasa hivi mmekuwa kimya na hukumu imeshatoka. Nikawa nimemtumia na zile dokumenti za hukumu.
Kwa Wizara ya Katiba na Sheria hii.
Yani nikamtumia mwanasheria kuhusu yani kesi ilipofikia na hukumu imeshatoka.
Wa wizara.
Akanambia hukumu imeenda kwa kasi sana kabla hata serikali haijaanza kulifuatilia. Akanipa tu pole, akanambia tuiachie serikali, itakapokuwa imefikia watalifanyia kazi, watanifahamisha.
Do. Mpaka sasa hivi kimya.
Mpaka sasa hivi kimya. Nikajaribu tena kuwasiliana naye, akasema amesafiri, ana likizo kidogo, akirudi atanifahamisha.
Huyo mwanasheria wa wizarani, umemkuta wizarani pale. Anaitwa nani?
Jina lake mimi simfahamu.
Lakini umemkuta Wizara ya Katiba na Sheria. Na Wizara ya Mambo ya Nje ulienda?
Mambo ya nje ndio hiyo barua ambayo tulipeleka huko, ambayo ilipelekwa kupitia mwanasheria.
Ila nyinyi hamkwenda huko.
Sisi hatukwenda.
Sehemu nyingine ambako ulipita, ofisi nyingine yote, kuna balozi yote ulienda?
Balozi ni kule wa mtaani kule balozi tulienda.
Unamaanisha ubalozi kama ni ubalozi wa Tanzania nchini Sudan au ubalozi wa Sudan nchini Tanzania?
Hapana, hatujaenda, tulikuwa tuna mpango wa kwenda kesho.
Okay. Na sababu iliyokufanya uje Dar es Salaam kwa sababu ubalozi au kuna kitu kingine?
Sababu ya kunifanya nije huku ni vile tulivyoshauriwa kwamba tuende ubalozi wa Sudani, tukaambiwa huko hapa Dar es Salaam.
Okay. Na kule lengo hasa mnaenda kuwaomba wasaidie kwenye lipi?
Ndio kwa tunaomba tu msaada huo kwamba serikali iweze kuingilia kati
Mnaenda kuomba nyota ubalozi ili wasaidie
ili waweze kutusaidia, kwa sababu pia kuna hizo sintofahamu kwamba hata labda ndugu wananchi, labda viongozi wakiingilia kati hili swala, inatakiwa labda nchi labda zihusike zote mbili na hili swala lifuatiliwe kisheria zaidi.
ili kuhamasisha hiyo. Okay.
Hata kama pesa inapopatikana watu wanajua kwamba hii pesa itaendaje na je pesa ikilipwa.
Kwa ukiacha wewe kuwafuata kwenda kwenye hizo ofisi kama wizarani na sehemu nyingine kuwafuata viongozi au watu ambao wanaweza kusaidia kwenye hili, hata baada ya yale mahojiano kwenda viral, hakuna kiongozi yote amekutafuta kutoka ngazi yote ile, yeye mwenyewe binafsi au kwa kuwakilisha taasisi au ofisi yake, yeye akapiga simu yeye kiongozi badala ya wewe kumtafuta. Hakuna kiongozi alikupigia simu kukuambia chochote kwamba bana tutataka tushirikiane, nataka maendeleo, hamna mpaka sasa hivi.
Kuna kaka mmoja alinipigia simu akasema kwamba yeye anafahamiana na waziri wa mambo ya nje anaitwa Kosum Chumo, kwamba amewasiliana naye na hilo swala limeshamfikia, analifanyia kazi.
Basi hiyo tu.
Na mimi nikamjibu pia, nilijaribu sana kumpigia simu akawa hapokei simu, na pia nimemtumia ujumbe WhatsApp, nimemtumia ujumbe kawaida, lakini sijafanikiwa kupata majibu yoyote yale.
Waziri. Okay. Kwa balozi mnaenda kesho.
Ndio.
Kule umefuatilia kuna ubalozi wa Tanzania kule Sudan, Sudan Kusini?
Wanasema haupo, ila balozi ambaye yupo Uganda ndo anayefuatilia na masuala ya Sudani.
Yeye mlifanikiwa kumpata mawasiliano yake au kuwasiliana kule, kuna watu waliokuwa kule?
Hapana, mwanasheria huo mji wa serikali ndo aliwasiliana naye.
Okay.
Akatuambia kwamba amemjibu hilo swala kule, wanalifahamu na wanalifuatilia.
Sawa. Sawa, poleni sana kwa hilo. Zungumza sasa na serikali, viongozi mbalimbali kuanzia ngazi za juu mpaka za chini, wananchi wa kawaida wa Tanzania na hata wasio wa Tanzania ambao wameendelea kulifuatilia kwa karibu na wameguswa. Hebu waambie, tuna siku chache zimesalia kufika tarehe 8. Ikifika tarehe 8 milioni 108 haijapatikana, Tanzania mwenzetu anaenda kuhukumiwa miaka mingine 10 ukijumlisha na ile mitatu na kwa miaka 13. Baada ya hapo atapigwa tena miaka 10 mingine, baada ya miaka 23 kukamilika anapigwa kifungo cha maisha. Hebu zungumza nao, kuwaomba na kuwasihi wapambane zaidi ili milioni 108 ipatikane. Ni nyingi, ni hela nyingi sana, lakini naamini kama tunashirikiana kwa pamoja wa Tanzania, viongozi na watu wengine mbalimbali, rais wa nchi anaamini, anatufuatilia, anatazama, mawaziri wake, wakuu wa mikoa, kwa wilaya, taasisi mbalimbali za kiserikali, sekta binafsi, sekta za umma, wananchi kwa naamini wote wanatufuatilia, wadau mbalimbali wa sekta mbalimbali, watumiaji wa mitandao Instagram, X, kule Twitter, watu wengine ambao mara nyingi wamekuwa wakati mwingine wanachangisha fedha ili kusaidia mambo mbalimbali, wote wanatufuatilia. Hebu zungumza nao.
Mimi ombi langu kubwa sana ni kwa rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan, na kuomba sana mama yangu, na kuomba mno. Yaani nakuomba kwa moyo wa unyenyekevu mama, utusaidie. Naomba sana unisaidie mume wangu aweze kutoka huko magereza, aweze kuungana na familia yake. Na kuomba sana mama yangu, najua wewe ni mama mwenye huruma na upendo na uchungu mkubwa. Najua wewe ni mama ambaye una uchungu mkubwa sana na unatufanyia mambo mengi sana. Ikiwa kama si wanawake tunajifungua bure, hatulipi chochote kile. Najua mama hili pia utanisaidia mama yangu, na kuomba sana unisaidie. Pia nawaomba viongozi wa nchi mtusaidie, mimi na familia yangu tunaomba sana. Nawaomba mno kwa moyo wa unyenyekevu na huruma, mtusaidie mume wangu aweze kutoka gerezani. Pia wananchi wenzangu nawaomba sana mnisaidie kwa mchango wa hali na mali, kama hivi mlivyoweza kunipambania tukaweza kupata msaada hata wa kutuma hela ya chakula huko. Nawaombeni sana ndugu zangu, mnisaidie, msituchoke, mtusaidie. Siku tulizopewa ni chache na sasa hivi zimebakia siku 7 tu. Hizo siku 7 zikipita ataingia kwenye hukumu hiyo ya miaka 13, na ikiisha deni litakuwa mara 2, na hiyo miaka 10 tena ikipita atahukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Ninawaomba sana ndugu zangu mnisaidie. Mama, nakuomba sana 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 mama yangu unisaidie, rais wangu nakuomba mno, nakuomba sana kwa moyo wa unyenyekevu mama, kwa moyo wa huruma, ninakuomba sana mama yangu unisaidie mume wangu aweze kutoka gerezani, nakuomba mno. Mimi ni hayo tu ndugu zangu, nawaombeni sana kwa moyo wa unyenyekevu mnisaidie mimi ndugu yenu, mume wangu aweze kutoka gerezani, nawaomba sana. Ndiyo.
Chama cha madereva wanashirikiana kwa karibu.
Chama cha madereva wanashirikiana kwa ukaribu tangu mwanzo wa hili tukio, wapo pamoja na sisi kwa hali na mali, nawashukuru sana. Pia hata kuna marafiki wa Juma ambao ni madereva wanatutumia chakula, mkaa, hata pesa kidogo za matumizi. Pia kuna mwenyekiti wa madereva Dodoma anaitwa Ked Mundi, anatufuatilia sana. Yeye ndo kama msimamizi wa familia ya Juma. Nawashukuru sana kwa upendo. Pia chama cha madereva Tatamata wanashirikiana sana na sisi, na hao ndo waliotuma mwakilishi kwenda Sudani kule kusikiliza hiyo kesi mpaka hukumu. Nawashukuru sana kwa moyo wao mkubwa. Na pia hata hapa Dar es Salaam wameshirikiana pia na sisi familia, kwa sababu tumekuja wawili, wametupokea pia kwa moyo wa upendo, na hata pia wametusindikiza, wapo hapa.
Sawa, nakushukuru sana. Pole.
Endelea kumwomba Mungu, naamini kila kitakuwa sawa kwa nguvu yake, kwa uwezo wake.
Asante, nashukuru.
Viongozi wamesikia, wananchi na watu wengine naamini watapambana kwa pamoja, tutashirikiana kila mmoja kwa nafasi yake, na milioni 108 itapatikana kabla siku 8, na tunaamini Juma ataachiwa.
Ndio. Amina. Amina. Asante.
Tutaenda kumpokea kama ni airport, kama tutaenda Sudani, lakini tunaamini baada ya muda tu, siku kadhaa kutoka sasa, Juma tutakuwa naye.
Asante, nashukuru.
Nakushukuru sana, karibu sana.
Asante.
Asante. Ayo TV na millardayo.com, bado tupo Palm Village Mikocheni, Dar es Salaam, ofisi za Ayo TV na millardayo.com. Tunaendelea kuangazia sakata la dereva Mtanzania Juma Maganga ambaye kwa sasa anashikiliwa nchini Sudani Kusini, na ni baada ya kuhukumiwa miaka 3 ama faini ya zaidi ya shilingi milioni 100 za Kitanzania. Ili aweze kuachiwa zimetolewa siku 15. Ikipatikana milioni 108 ataachiwa huru, lakini la sivyo basi hukumu yake itaongezeka na atahukumiwa kwa miaka mingine 10 itaongezeka, hapo atakuwa na miaka 13 gerezani. Na Juma Maganga ni yule ambaye tulifanya mahojiano na mke wake Dodoma pale, nilienda kufanya naye mahojiano akisema inatakiwa milioni 36 ili aachiwe, ilikuwa kabla ya hukumu, lakini milioni 36 haikupatikana. Muda si mrefu nimezungumza na mke wake, amesafiri kutoka Dodoma yuko hapa Dar es Salaam, na lengo la kwenda ubalozini kuendelea kufuatilia hili, na ametuambia, ametuthibitishia kwamba mumewe amehukumiwa miaka hiyo 3, na ameomba Tanzania viongozi na watu wengine mbalimbali wasaidiane kwa ujumla ipatikane milioni 108 ili kabla ya tarehe 8 hiyo fedha iwe mkononi tayari kwa familia, na tarehe 8 watakwenda tena mahakamani wakaikabidhi fedha ili Juma aachiwe, la sivyo Tanzania mwenzetu ataendelea kuozea gerezani. Hapa niko na makamu mwenyekiti wa taasisi ambayo inashughulika na madereva nchini Tanzania, na ataelezea vizuri na atatuambia wao kwa ujumla mchango wao kwenye hili ukoje na mpaka sasa wamefikia hatua zipi. Karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Mr. Yohana Mwanyaga, ni makamu mwenyekiti wa taasisi ya madereva Tanzania, kwa kifupi naitwa TATAMATA. Baada ya kusikia jambo kutoka kwa mke wa Juma Maganga anayeshikiliwa kwenye gereza huko Sudani ya Kusini, sisi tumelipata kama sasa ni wiki ya tatu. Tumeshirikiana na mke wa Juma tukafanya vikao vya online, lakini na tumepita sehemu nyingi sana kwa ajili ya kuhakikisha tunapata msaada Juma aweze kutoka. Lakini kikubwa kabisa ambacho tunaongozana naye, ili jambo kwa kweli ni kubwa sana.
Ndio.
Sisi kikubwa tulikuwa tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan ili jambo iweze kulishughulikia, ilichukue, kwa sababu Juma ni raia wa Tanzania, ni mpiga kura. Ukisema kwa uwezo wetu na uwezo wa familia bado ili jambo litakuwa ni kubwa, lakini kwa serikali ili jambo ni dogo. Serikali ili jambo ni diplomatic problem. Kwa nafasi yake analichukua. Nadhani kwa Sudani pale hatuna ubalozi, lakini balozi wa Uganda yupo ambaye anashughulika pale Sudani. Wangelibeba ili jambo, wahakikishe wanatoa tamko kama serikali, Juma aweze kutoka arudi nyumbani. Kikubwa kinachotuumiza ni kwamba hizi sheria za kimataifa zinakuwa zinafanana. Mimi nikifanya kosa Tanzania, Kenya, Uganda, hizi traffic case unahukumiwa fine, sana sana fine ndio inakuwa mara nyingi. Lakini sasa kwa Sudani kitu ambacho kinatuumiza kwa Juma imetumika fine ya kimila.
Okay.
Hicho ndio kimekuwa ni tatizo. Sasa wale ukileta ajali kwao wanataka, kwa mfano hapa kuna zile gharama, wasema gharama za mazishi, yani kwamba usinge kuja nchini kwetu usingesababisha ajali. Kwa hiyo inabidi ugharamie kuanzia mazishi. Wanasema kuna bastola ambayo iliharibika lazima igharamiwe na pikipiki.
Do.
Sasa vitu kama hivyo kwa kweli vinakuwa vikubaliki, kwa sababu sheria ya trafiki kesi ni kwamba nimepata ajali natakiwa tu niende mahakamani nikapigwe faini au kifungo, au vinaambatana bana, kifungo na faini, ukilipa inakuwa imekwisha. Kwa Sudani ili jambo linakuwa ni kubwa. Sasa tunaiomba sana serikali hakikisha ili jambo nalichukua, wakijadili hata kwenye bunge la East Africa linaloendeleaga jijini Arusha, waangalie hawa watu ambao wameweka kwenye hizi nchi za Eastern Southern Africa, wahakikishe sheria za kimataifa zinafuatwa, lakini sio mila.
Yeah.
Wakiendelea kufanya hukumu za mila za kimila maza zitaumiza raia wa Tanzania ambao wanakwenda nchini Sudani, kwa sababu kule bado magari yanaendelea kwenda, sababu wanapeleka mizigo WFP, World Food Program. Sasa itatokea leo kwa Juma limetokea, kesho tu dereva mwingine. Sasa wahakikishe wanapoingiza watu kwenye East Africa, sheria za kimataifa ndio zifuatwe, sio sheria za kimila, ili kuweka Uwiano uwe sawa. Sababu sisi leo Wakongomani wanakuja kwetu, wanaingia, wanaishi vizuri, wanapata ajali, sheria za trafiki kesi zinashughulikiwa, lakini ukienda kwao kule kitokea ajali bahati mbaya, magari yanapigwa, madereva wanapigwa mawe, wanakufa. Sasa lazima tunapokuwa kwenye East Africa sheria zichukue mkondo wake, tusifanye yani wasitokee watu wakachukua sheria mikononi, kitu ambacho kinakuwa kipendezi, kinakuwa kitupendezi. Kwa kama viongozi tunapaza sauti kwa hilo, na pia tuna kupitia jambo la Juma pia sheria inasema hivi, Juma hajaenda kufanya biashara kule, amepelekwa, ameenda kufanya kazi. Sheria ya kimataifa hata leo mfanyakazi wa serikali akienda nje akitokea amepata tatizo, changamoto yote iwe ya kiafya au ajali, serikali inamrudisha nyumbani. Lakini wamiliki, kutokana na mikataba mibovu ya wamiliki wetu, leo mtu akipata tatizo nchini DRC, madereva kwa umoja wao ndo wanachukua sasa ile mandate ya kumrudisha nyumbani, kitu ambacho sio sawa.
Okay.
Itakiwa wewe mmiliki umempeleka dereva wako nje, akipata shida yoyote, changamoto ya kiafya iwe kifo, ni lazima uhakikishe wewe unamrudisha nyumbani mtu wako. Sasa hili kwenye serikali yetu inabidi isimame sana kusimamia mikataba ya madereva, kidogo haiko sawa.
Okay.
Serikali kidogo imewaacha madereva, sasa ihakikishe inasimamia hizi changamoto, kama sio kuzimaliza basi waweze kupungua.
Okay.
Ndio.
Nyinyi mpaka sasa kama taasisi mmekusanya shilingi ngapi?
Sisi mpaka sasa hivi bahati nzuri ninatembea na mweka hazina ambaye ndio yule pale Haruni Masuka Mwenula. Mpaka sasa hivi tuna kama 1,900,000 na yani yetu ni michango tu kutoka kwa madereva, lakini hatujapita kwenye taasisi yoyote ile. Ndio.
Najaribu kuwasiliana na viongozi wa ngazi ya serikali wenyewe kama taasisi kwa ujumla kuwaambia bwana tusaidiane kwenye hili.
Na tumewaandikia barua, lakini kama unavyojua serikali huwa inachelewa kufanya maamuzi.
Wapi sehemu gani ambako tayari mmepeleka taarifa?
Tumeandika barua, tuliandika barua Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya Mambo ya Ndani, taarifa ni kwamba wanazo serikali. Kwa hiyo na tunategemea kesho pia tuongozane na huyo mke wa Juma tuende Wizara ya Mambo ya Nje.
Na hamna sehemu ambako mmepata majibu so far mpaka sasa.
Hamna sehemu ambapo tumepata majibu. Kwa hiyo tunaendelea tuongozane na mke wa Juma tupaze sauti, japo serikali ilichukua ile jambo, ile jambo ni kubwa sana.
Na hakuna kiongozi ambaye mwatafuta nyinyi kama taasisi kuwauliza kuhusu hili, kujua kama anataka kusaidia mpaka sasa.
Wenyewe walituambia subirini, serikali imelichukua inalifanyia kazi. Kwa hiyo ndio maana tunategemea kesho tuende hapo wizara, kama kuna jibu tutakuwa tumelipata, tutakuwa tumelipata moja kwa moja hapo wizarani.
Lakini walisema hilo kabla hata hajahukumiwa kwamba wanalichukua wanalifanyia kazi.
Ndio
Na mpaka leo amehukumiwa bado wanalifanyia kazi tu.
kabisa.
Okay. Una kitu kwa uzoefu wako ukoje kama kiongozi wa hii wa matatizo yanapopata Watanzania wanapokuwa nje, ushirikiano wa serikali kwa ujumla kwenu nyie taasisi upoje?
Tumeshapata matukio mengi sana, madereva wengi wanafia nje ya nchi, lakini serikali inakuwa imejitoa, inakuwa haipo. Sisi madereva ndio tunachukuaga uamuzi kwa mwenzetu amefia nchi fulani, tunachangishana, tunatafuta gari wenyewe kwa nguvu zetu, tunasafirisha watu, tunawaleta mpaka boda ya Tunduma, tunatafuta gari pale za kuwapeleka mpaka sehemu mtu alipo kumpeleka kwao. Lakini serikali haijawahi kuingilia kusema mtu huyu amefia maybe DRC, Zambia, tunamchukua tunamrudisha nyumbani. Hapana. Ila kuna baadhi ya kampuni chache ambazo mikataba yao imenyooka, madereva wao wakipata changamoto wanarudisha nyumbani, lakini kampuni nyingi sana hilo jambo hawafanyi.
Wafanya. Mmeshajaribu na kuzungumza, lakini sasa kuengage ya mamlaka husika kwa serikali kuambia bwana haya mambo hayapaswi kuwa hivi, tunatakiwa kurekebisha.
Sasa tunajaribu sana kukaa vikao muda mrefu, lakini vinakuwa havizai matunda. Yaani serikali, madereva wa Tanzania kama iliwasahau. Ni lazima tuwe wa kweli, tunapotaka kutibu jambo lazima tuzungumze kwa ukweli na uwazi. Madereva wamesahaulika. Leo anaweza kaingiza mtu gari hata 200, lakini serikali haiangalii nani anakwenda kufanya kazi pale, tofauti na nchi nyingine. Leo hawa wamiliki hawa wa Tanzania wana magari, wengine Zambia, wengine Kenya, wengine Malawi, Rwanda. Rwanda ukiingiza gari tu serikali hao wanakuja, ataendesha nani hizi gari? Lakini Tanzania tofauti kabisa, Wasomali wako mtongani hapo, mtu anaingiza gari 50, serikali haijui ataendesha nani. Kuna ile kauli walisema nyie mtaelewana na wamiliki wenu. Sasa hilo linatuumiza sana. Tunaiomba serikali hii jambo iweze kulitengua. Serikali lazima inatoa matamko kwa raia wake. Halijakaa sawa.
Okay.
Yani hapo ni kwamba kuna mambo mengi sana ya watu wanakwepa wamiliki. Ndio maana serikali inakosa kodi kwa sababu kuna watu mpaka wanalipwa mishahara kupitia M-Pesa, kitu ambacho sio sawa. Lakini ule angelipwa kupitia salary slip, ina maana kuna pay as you earn, ile kodi ya serikali ingekatwa NSSF. Lakini leo kuna watu wanafanya kazi hawana NSSF, hawana bima za afya, makampuni mengine, ambacho hakiko sawa, tofauti na nchi za wenzetu. Kwa hiyo serikali lazima ihakikishe hili jambo inalichukua, inakaa nalo.
Kuhakikisha madereva wa Tanzania wanaajiriwa kwa mujibu wa sheria, mikataba yao iwe safi, watu waweze kulipa kodi. Kuna kodi nyingi sana wanakwepa wamiliki kwa sababu ya kutokuwa na ajira rasmi.
Yeah.
Ndio.
Sawa, mimi nakushukuru sana, nilikuwa nataka tuzungumze tu kuhusiana na hilo. Kwa hiyo so far ushauri wako kwa serikali, wadau na wengine kuhusiana na hili la na ndugu yetu Juma upoje?
Kuhusu Juma Maganga, nimalizie kwa kusema mimi naomba sana serikali kupitia rais wetu mpendwa ili jambo aliingilie. Kwa serikali ili jambo ni dogo sana, lakini kwa sisi na familia ili jambo ni kubwa. Leo ukisema unachangisha milioni 100 na ni jambo kubwa. Lakini tunaiomba serikali, tunaomba wamiliki wana vyama vyao, TAMSTO watatoa, vikundi maalum, ikiwezekana mashirika ya kidini waingilie kati, tupate mchango kwa ajili ya kumtoa Juma. Hilo ndio jambo kubwa ambalo sisi tunaliomba. Kuna vyama vya madereva, wako association, trade union, viko vyama vingi tu vya madereva. Tunaomba sana tushirikiane kwa pamoja, tuhakikishe tunamtoa ndugu yetu Sudani Kusini arudi kwenye familia yake. Hilo ndio jambo kubwa ambalo sisi kama viongozi tunaliomba.
Imesha kutokea scenario kama hiyo, ukiacha ya Juma ya mtu kushikiliwa amegonga, umefanya kosa kule, mkapambana huko na mkafanikiwa kumchomoa, au yupo ambaye alishafanikiwa, mlishindwa kupambana na akafungwa?
Hapa sasa hivi pia Sudani Kusini bado kuna changamoto moja. Kuna dereva pia Mkenya ambaye anashikiliwa leo ni mwaka wa 3.
Yes sir.
Alipata ajali, aliua. Na sisi kama viongozi wa taasisi ya Tanzania tunashirikiana na wenzetu wa Kenya, tunataka kupaza sauti kwa pamoja ili tuhakikishe hili jambo, hii sheria iingie kwenye bunge la East Africa, hizi sheria za kimila ziweze kufutwa. Hilo ndio jambo kubwa. Yupo Mkenya mpaka leo ana miaka 3.
Isingekuwa za kimila mambo asingekuwa mabaya.
Yes, kwa mambo ya kimila ni sheria hizi za fine, mnalipa tu mnamaliza na haiwezi kuzidi milioni 10. Ndio.
Naomba ulipa ng'ombe, si ulipe nini, ulipe nini basola.
Yani kitu ambacho nchi zote hizi tunazoenda South Africa, Zimbabwe hakuna. Traffic case tu zinajulikana. Fine, warning, umemaliza. Unalipa fine unaondoka.
Lakini kwa hiyo kwa Mtanzania kupata haya majanga, ukiacha Mkenya, ukiacha Juma, hamna mtu ambaye amekupata majanga ya Sudan Kusini au nchi nyingine wote wenyewe mkawapata hiyo kesi.
Hapana.
Kwa mtu kagonga huko watu mahakama yanataka pesa na nini. Hawa ndugu si.
Yani hizi nchi za kawaida hizi unalipa, nchi kama Rwanda inatokea ajali, mnakaa tu sasa mmelipa kama milioni tu. Traffic case tu mnalipa mnaondoka, lakini kwa Sudani hapana, hii imekuwa ni kubwa. Ndio jambo ambalo limetushtua kama viongozi, kitu ambacho linaipelekea sasa mpaka serikali inabidi tupeleke tulie kwa serikali tupaze sauti, sababu jambo ni kubwa kwa kweli, ni kubwa sana.
Sawa, mimi nakushukuru sana. Karibu sana wakati mwingine.
Nakushukuru sana na asante sana.
Asante.
Nawashukuru sana, muwe na kazi njema.
Asante.
Haya.